Alhamdulillah, hii ni mada yetu ya pili kufuatana na mwenendo wa yale tuliyozungumza mwanzo. Na yale tuliyozungumza mwanzo tulisema kwamba dini hii iliharibika mara tu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufariki dunia. Na kwa nini baada ya kuharibika iliharibika? Iliharibika kwa sababu baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi maswahaba walihitilafiana, wakagombana, wakavutana, wakapigana, na mwisho ikafika hatua mpaka wakamwaga damu zao. Lakini sasa sisi ndugu zangu Waislamu, sisi hayo tusiyaingie undani sana, kwa sababu sisi tunatafuta nusura. Sisi ni watu tunaotafuta nusura. Wenzetu waliyafanya mengi kabla ya haya, walishikamana na Mtume mpaka dini ikasimama, mpaka Mwenyezi Mungu akasema mwenyewe, yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Hii yote ni kazi ya maswahaba na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mwenyezi Mungu akasema, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Haya yote aliyasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba dini sasa imetimia na nimeridhia nyinyi watu, nyinyi Waislamu pamoja na mtume wenu, nimeridhia kwamba Uislamu huo ndio dini yenu. Akmaltu lakum dinakum, imetimia dini yenu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na neema zangu zimetimia juu. Waradhitu lakum alislam dina, na nimeridhia kwenu. Allah amesema ameridhia kwa Waislamu, ameridhia kwa masahaba, ameridhia kwa Bwana Mtume na masahaba kwamba Uislamu sasa ndio iwe dini yao, na wao wakakubali hilo. Lakini kwa kuwa ni binadamu, alipofariki Mtume tu, haya yote sijui kulitokea nini, sijui ilikuwaje, na Mwenyezi Mungu akitujulisha tutaambizana. Lakini haya yote waliyesahau, na kitabu wanacho, na Mtume bado hajazikwa, ameshafariki dunia. Haya yote waliyesahau, wakaingia kwenye mfaraka, wakakhalifiana sana, wakagombana sana, na mpaka wakafika hatua kuuana. Kwa hivyo hapo sasa dini ikawa imefanya nini? Ikafariki. Dini nayo ikawa inakufa mpaka imefika. Sisi sasa hatuwezi kusema tuna dini. Sisi tuna copy, photocopy ya dini. Dini haikuwa na makundi ya milioni 1. Dini haikuwa watu wakihitilafiana asubuhi na jioni. Dini ilikuwa ni ile aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wote walishikamana nao na dunia yote ikawa chini yao. Pale ile ndio ilikuwa dini. Sasa sisi tuitafute dini. Sisi sasa ni wajibu wetu kutizama na kufikiria tufanye nini, hata kama hatukufika pale alipoacha Mtume, lakini basi tusogee na pasimame pale ambapo kama kila siku sisi sasa tunakwenda chini, dini yetu inakwenda chini tu, dini yetu inakwenda chini tu, mfaraka unaendelea tu. Hapana, sisi wajibu wetu, wenzetu wamefanya walioyafanya, Mwenyezi Mungu kayaona, na baada ya kutokea nao wakateleza, ndio ubinadamu. Wao hawakutolewa nyongo kama wanavyozungumza Waswahili, hawakutolewa nyongo, wala hawakulindwa na maasi. Aliyelindwa na maasi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu amelindwa. Waliolindwa na maasi, waliolindwa na kufuru, waliolindwa wao ambao mpaka mwisho wa maisha yao watafuata haki tu, hakuna atakayekengeuka, ni watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni Mtume mwenyewe na watu na wale tunaosema kwamba ni watu wa nyumba ya Mtume, sio wote kwa pamoja, wako maalumu. Na Mwenyezi Mungu amefanya haya kwa hikima yake. Na hawa amesema, hawa ndani ya Qur'ani kasema, hawa mimi nimewahifadhi, hawa mimi nimewatakasa. Wale watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anasema kawahifadhi, kawatakasa. Hawawezi kuingia katika makosa, hawawezi kuingia kwenye madhambi kwa sababu wamehifadhiwa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wa nyumba yake, hawa wamehifadhiwa na Allah amewahifadhi. Tujiulize, kwa nini amewahifadhi? Kwa nini asiwahifadhi maswahaba wote? Kwa nini asiwalinde na madhambi maswahaba wote? Kwa nini asiwalinde na makosa maswahaba wote? Lakini aliotia guarantee mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala kwamba amewahifadhi, amewalinda na makosa na ataendelea kuwalinda ni watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nini kafanya hivyo special kwa watu wa nyumba Mtume? Kwa sababu amefanya hivyo kwa sababu anachotaka Mwenyezi Mungu, hii nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ipewe Qur'ani. Baada ya Qur'ani basi ishirikiane na watu wa nyumba ya Mtume kuongoza huu umma. Ndio maana Mtume akasema taraktu fikum thaqalaini, nimekuachieni vizito viwili. Tena akasema kama mtashikamana navo. Eleweni ndugu zangu Waislamu, dunia nzima tunakwambieni. Mtume amesema kama tutashikamana navo vitu viwili hivyo hatutopotea milele. Allah ndio anayejua, lakini kamwambia Mtume atujulishe na sisi tujue. Allah tena amesema hivyo baada ya kusema imetimia dini yenu, nimeshaitimiza. Allah amesema dini yenu nimeshaitimiza, na kuanzia sasa Uislamu ndio dini yenu, na nimeridhia mimi kwamba ndio nyinyi Uislamu we dini yenu. Aliposema hivyo Mwenyezi Mungu, Mtume akaingiza naye, na mimi nimekuachieni vizito viwili, nimekuachieni vizito viwili. Mtume anasema, anawaambia masahaba hapo, Omar alikuwepo, Athumani alikuwepo, Ali alikuwepo, nani alikuwepo, walikuwepo tena kundi kubwa katika ukumbi, katika Badr Kum pale Kum walikuwepo masahaba, pasenti kubwa walikuwepo pale. Dini imetimia, na Mtume akasema jamani, mimi sasa muda wangu umefika. Allah umefika muda, sina tena mia hapa cha kunieka, nimeshamaliza, dini imeshatimia. Na maswahaba wenyewe wakajua hilo, kama dini imeshatimia na Mtume amekuja kwa sababu ya hii dini, kilichobakia nini sasa? Kilichobakia mtu akishafanya kazi, ikimaliza kazi yake anaondoka. Kwa hivyo wakajua kabisa kwamba kwa maelekezo haya anayetuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa Mtume anaondoka. Na Mtume akawaambia pale pale kwamba ninakuachieni vizito viwili, kama mtashikamana na hayo, kama mtashikamana na hivyo, hamtopotea milele. Nimekuachieni vizito viwili. Tena hapa Waislamu tafadhalini, Waislamu tafadhalini, Waislamu hapa lazima tuwe macho sana. Hapana kuchukua maneno ya pembeni. Haya ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Qur'ani ndio hii. Na tunawaambia jamani, tunaambia Waislamu wote, ahiba linasi ma tuhibu linafsika, wapendelee watu na wapendelee nafsi yako. Nani hapendelei kuingia peponi leo? Kwa hivyo tuwapendelee watu, watu wapendelee, waelezwe ukweli watu. Ndio dini hii itakaposimama baada ya watu kuelezwa ukweli. Mtume akamalizia kusema nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele, hamtopotea milele. Kwa maana yoyote atakayeshikamana na Qur'ani akashikamana na watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu hatopotea. Leo ni jambo la ajabu, watu walioshikamana na Qur'ani na watu wanaokufa kwa kuigombea nyumba ya Mtume, hawa ndio wanaitwa makafiri. Yaani sasa waache watoke. Taraktu fikum thaqalaini, nimekuachieni vizito viwili, tena kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Kitabullahi wa ahl baiti, nimekuachieni kitabu cha Mwenyezi Mungu na watu wa nyumba yangu. Allah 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 Allah. Huko kwingine mwenye Mtume mwenyewe alisema Allah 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 Allah. Tena kwingine akasema hii ndio safina, safina ya Allah, safina ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Safina kama Nuhu, waliokataa kuingia ndani ya safina ya Nuhu walighariki. Manake na sisi tukikataa, Allah Mtume ameita safina kwamba atakayeingia nyumba ya Mwenyezi Mungu ni safina, atakayeingia ndani ya hii safina atanusurika. Sasa hawa walioingia ndani ya safina, na hii imekuja ndugu zangu, mpaka watu walioingia ndani ya safina wanaambiwa makafiri. Kwa sababu gani? Ya yale yaliyotokea kihistoria, walihitilafiana. Baada ya kuhitilafiana huku pakakatwa pande. Kuna kundi lilikubali hivyo. Kundi hili liliongozwa na nani? Sayyidina Ali bin Abi Talib. Na alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia maswahaba wote, aliwaambia na si siri, huyu nimekuwekeni badala yangu mimi. Ali, maswahaba tena kajenga membari, Akasimama juu ya membari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasimama. Nini sasa Waislamu? Mashekhe vipi? Mashekhe duniani vipi? Hamyajui haya? Kwa nini mnakataa? Kwa sababu ya dunia. Mtume kamshika Sayyidina Ali bin Abi Talib, kamshika mkono, kasimama naye juu ya membari. Anasema huyu ni kama Musa na Harun. Pahali akiondoka Musa anabakia Harun, na huyu ndio Harun wa umma wangu huu. Wakati nikiondoka mimi, huyu ndio atakuongoza ninyi na Ahlulbaiti. Tena kabla ya hapo, warathatul anbiyai. Mtume anasema al ulama warathatul anbiyai. Tunaambiwa hivyo, wenye wana vioni ndio wanaurithi mitume. Sasa aliyerithishwa katika umma huu Mtume Muhammad alimrithisha Ali, na hii inafahamika. Na maswahaba walikula bai wakamkubali, lakini kiubinadamu hapa uliopita ni ubinadamu, na wao ni binadamu. Kama vile tunasema Adam alianguka, alifanya makosa, anaambiwa na Mwenyezi Mungu vingine, yeye anafanya vingine. Yunus alayhi salatu wasalam alifanya makosa, aliambiwa na Mwenyezi Mungu mengine, akafanya mengine. Huu binadamu. Ashabu Nabii sallallahu alaihi wasallam walifanya makosa, waliambiwa msiondoke juu ya mlima, kaeni huko huko mpaka kwa amri yangu, wakashuka bila ya amri. Haya yote ni ubinadamu, ndugu zangu Waislamu, ni ubinadamu. Haya yote ni ubinadamu tu. Sasa sisi tulioko maulamau warathatul anbiya wa ulamau, sasa muambie watu jahazi linatota hili. Waislamu sasa wanaingia ndani ya matatizo na yanazidi na yanazidi, kwa sababu mashekhe hawakutaka kuambia watu ukweli. Washehe hawakutaka kuambia watu ukweli, na mpaka sasa hivi hawataki. Wengine kwa sababu ya kuogopa. Sasa wale wanaosema waogopa, basi tayari mimi nishajitolea. Sasa fungueni midomo yenu mwambie Waislamu, fungueni mwambie Waislamu nani inatakiwaje, tufuate wapi? Mtume katuwekea kitabullah na nyumba yake wa Ahlulbait, ndio katuachia vitu hivi. Kwa hivyo kama wenzetu wameteleza, wana yao, lakini na sisi tusiwache umma ukaendelea kuteleza. Mashekhe amkeni bwana, waelezeni watu sasa hivi tunatakiwa kushikamana vipi? Kwani Mtume Mwenyezi Mungu ni mjinga? Tazameni ndugu zangu Waislamu, tazameni na kuelezeni kitu kimoja. Wakati wa ukafiri, makafiri walijenga, walikarabati hija nini Kaaba. Walipokuwa katika kukarabati ile Kaaba, basi wakawa sasa wamemaliza. Sasa Hajar Aswad ilikuwa chini. Sasa kila kabila likawa linataka lichukue Hajar Aswad lipeleke pale ilipoondoshwa. Ukakaribiwa kupatikana kumwagika damu pale. Kila kabila linasema kiongozi wetu sisi ndio achukue ile Hajar al-Aswad aiweke mahali pake. Na kabila nyingine linasema hivyo hivyo, kiongozi wetu sisi ndio achukue Hajar al-Aswad ai. Sasa ugomvi ukawa unaanza. Mmoja kati ya hikima, mwenye hekima akasema, jamani, hebu tukae hapa sisi, yoyote atakayetokea hapa atakavyoamua yeye ndio tumkubalie hivyo hivyo. Wakasema sawa, tumekubali, tumekubaliana. Haijapita muda pale akatokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati bado mambo yako mbali kabisa. Alipotokea wakamwita, wakamwambia, "Bwana Muhammad, wewe bwana umekubalika kuchukua ili Hajar Aswad, utoe rai yako utoe, nani atachukua hapa aeke Hajar Aswad pale kwenye pahali pake. Sisi hapa tulishakaribia kuuana. Hawa ni makafiri, lakini walimkubali Muhammad kwamba ndio awe muamuzi wa jambo lao. Baada ya kutokea wakaridhia. Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema basi kama ni hivyo, akavua kishali chake akakiweka chini, akachukua ile Hajar Aswad akaiweka juu ya kishali zake. Halafu akasema nyinyi makabila nyote makubwa, kila mmoja akamate ncha moja ya hii. Wakakamata, kila mmoja akakamata mahali pake. Hajar Aswad ikanyanyuliwa kupitia kwenye kishari, halafu Mtume Muhammad akaichukua Hajar Aswad akaiweka mahali pake. Wakafurahi kwamba iko hikima kubwa. Kumbe Iko hikima vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu kujalia kwamba Mtume kujalia kwamba na Mwenyezi Mungu kujalia kwamba watu wote waongozwe na nyumba ya Mtume, Qur'ani na nyumba ya Mtume, kwa sababu ingekuwa kwamba sasa wameachiwa, haikufanywa hivyo, Waarabu wengeathirika na Uarabu wao. Watu kila mmoja angetaka kabila lake ndio likamate utume, kabila lake liwe hivi. Na ilipokataliwa, walipokataa maswahaba sasa hii ya Mtume Muhammad kwamba nimekuachieni kitabu cha Mwenyezi Mungu na nimekuachieni watu wa nyumba yangu, wakakataa. Matokeo yake wakarithishana walivyotaka wao. Ikaja zama watu wakasema huu Uislamu, kaja mwingine sasa kashakaa kwenye kiti asema hapana, hapa tunachotaka sisi kabila letu ndio liongoze Uislamu, kwa kukataa ile rai ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hayo ndio yamekuja leo duniani. Unaweza kusikia kuna jumuiya fulani, jumuiya hii ina fulani, lakini wallahi ukitizama ile jumuiya inaongozwa kiukabila ya Kiislamu, lakini inaongozwa kikabila, haiongozi kiuislamu. Tena wanaulizana sasa, bwana, kule uliko wewe yuko Muislamu wa kabila kadhaa anayetoka mahali kadhaa, yupo, basi niitie huyo ndio awe ndio. Tena pengine ala hana haja na hiyo dini, pameingia ukabila. Lakini twengekubaliana, watu wengekubali rai ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya yasingepatikana. Wengeongozwa watu na nyumba ya Mtume tu peke yake. Kwa hivyo hata misingi ya ukabila ingekufa, kama vile waliopona wale makafiri wakasema Mtume umetuamulia vizuri, akaeka Hajar al-Aswad, Hajar al-Aswad ikaekwa pale mahali, ikawa shubha imekwisha, matatizo yamekwisha. Leo ukitizama hizi jumuiya zote nyingi, jumuiya katika 100 jumuiya karibuni 70 80 zinaongozwa kikabila, zinaongozwa kikabila. Kabila fulani ndio hii jumuiya yao, kabila fulani ndio hii jumuiya yao, sio Kiuislamu. Wapo wengine hata hawasali kabisa, lakini wameshika uongozi kwa sababu ni Waislamu. Kwa hivyo hii ndio hasara ndugu zangu ya kukataa ya Mtume. Mtume ametuachia vitu viwili. Hili ndugu yangu, tena hili hautakiwi wewe upate elimu kubwa, ujue nahau, ujue mantiki, ujue sarafa. Hili ni kuambiwa tu mtu kwamba wewe sasa atakaye kujia yoyote mweleze haya maneno Mtume hakusema, basi mimi nafuata hili kwa sababu ya maneno ya Mtume. Mtume si mjinga bana. Mtume sio kwamba anafanya mambo kwa kubahatisha. Anawaambia maswahaba kwamba mkishikamana na hivi vitu viwili hamtopotea. Walipokataa Mtume kafa, yale sijui waliyasahau, sijui wali kwa mughma mauti ya Mtume yakawatoka, sijui, lakini walipokataa ndio yakapatikana haya. Mimi haya sina haja ya kuyasema kwamba ni makosa au upotovu au yamefanya nini, lakini nawaeleza Waislamu ndugu zangu, Allah alimwambia Mtume atuachie vitu viwili na Mtume kavitangaza na akasema mkifuata vitu hivi. Alijua Mtume watu wengi watakuja kuingia, watake na wao ya kutaka, waseme ya kusema, lakini nyinyi ummati Muhammad, nakwambieni mimi kiongozi wenu kwamba na atakayenifanya mimi, akaongeza tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyenichagua mimi kama ndio mtawalia wake, mtawala wake, basi Ali ndio mtawalia wake baada ya kuondoka mimi, huyu ndio atawatawalia nyinyi. Wanaambiwa maswahaba, baada ya kuondoka mimi, huyu ndio atakuwa mtawala wa kuwatawalia nyinyi na watu wa nyumba yangu. Lakini wakakataa maswahaba radhiallahu anhu, wakakataa. Sasa sisi tubadilishe ndugu zangu Waislamu, turudi tuhodishe katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuingie kama vile walivyoingia dukhuluna fi dinillahi afwaja, na sisi tuingie makundi kwa makundi katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wala usifikirie kwamba unapoingia wewe unaingia kwa sababu eti uwe fulani uwe fulani wewe, manake sasa ukiingia mule ushakuwa fulani. Mtume hakusema hivyo, hakusema hivyo kwamba atakayeingia ndani ya kundi hili akakubali kitabu cha Mwenyezi Mungu, akakubali na nyumba yangu, nyumba yangu amekuwa Shia. Hakusema hivyo.
Kama Shia yeye anafuata kwa sababu ya amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wewe ukifuata hii amri utakuwa sio kwamba wewe jiite unavyotaka, lakini sheria ifuate. Leo imefika hatua watu wanaoingia katika nyumba ya mtume, wanaompigania mtume kwa nguvu yoyote na mali zao zote, hawa na waliochukua maneno haya wakayatia ndani ya maisha yao, hawa sasa ndio wanaita makafiri. Yamebadilika mambo mpaka unashangaa. Mashehe, tafadhalini mashehe, tuongozeni mabwana, tuongozeni, msikae, mtaulizwa. Thumma la tusaluna yaumaidhin anin naim. Kila shekhe ataulizwa siku hiyo, wewe ulielewa vipi? Ulielewa vipi maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wakifuata kitabu na wakaingia wakafuata nyumba ya Mtume wakafuata hawatopotea? Wewe shekhe ulielewaje hii? Ulielewaje? Ujibu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama ulielewa wewe, hawako watu ulioona hawakufuata hii kalima, haya maneno hawakufuata. Mwenyezi Mungu ni mjinga, kaitoharisha nyumba ya Mtume, kamtoharisha Saidina Bilal, Saidina Ali bin Abi Talib, kamtoharisha Fatuma, kamtoharisha Hassan, kamtoharisha Hussein, kamtoharisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote hawa kawatoharisha kwa sababu gani? Kwa sababu kawatoharisha kwa sababu hawa wawe watoharifu, waje wakiongoze kitabu kitakatifu, waje wauongoze na umma ambao ni umma bora. Hii ndio makusudio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo watu hawataki tena. Wale waliofuata mwongozo ndio makafiri, waliokuwa waliyakataa haya maneno wao ndio Waislamu. Ndugu zangu, Allah Allah, mashekhe Allah Allah, wale wanaosema hatumpigi mtu vita, wala hatusemi kwamba sahaba fulani bora kuliko mwingine. Allah mwenyewe ndio anajua, tunayajua na haikuwa siri yote walioyafanya kabla ya Uislamu na baada ya Uislamu. Na tunajua kwamba kusimama kwa dini hii kulisimama ndani ya kumwaga damu zao, lakini pia tunajua baada ya kuondoka mtume walihitilafiana. Kwa hivyo hitilafu ni yao. Sisi turudi katika nyumba ya mtume, ndugu zangu Waislamu, tuache haya maneno ya barabarani. Mtu mwingine anapewa pesa anasema ovyo tu, tena mwisho akiona watu wanataka kufahamu anatukana watu wasifahamu. Na wewe ndugu yangu ambaye si shekhe, tumia akili yako. Yuko kiongozi mmoja wa siasa aliwaambia watu, akili ya kupewa engeza na yako, akili ya kupewa engeza na yako. Na wewe Muislamu usio unabeba vitabu tu unakwenda kusoma kwa shekhe, unakwenda akili yako mbovu, usikubali. Soma ufahamu. Akili ya kuambiwa na wewe ongeza ya kwako. Shekhe anakuambia, lakini kama huwezi kumuuliza basi nyamaza, chukua anakupa. Lakini kama huwezi kuuliza, muulize haya maneno vipi? Shekhe wangu, haya maneno vipi? Nikiyafuata maneno haya mimi nitapotea? Sasa akikwambia haya bana ni maneno ya Shia, basi tutasema Muhammad ni mtume wa Mashia. Sisi tutafute mtume wetu. Kwa haya mafupi, ndugu zangu Waislamu, kabla sijatilia mkazo, natilia mkazo, fuatilieni sana, tutazungumza mambo mengi katika mada hii, na Mwenyezi Mungu atutie taufiki, na tunaomba Waislamu wote tuwe pamoja, na tushasema msikiti wetu Masjid Abdillahi, barabara ya Msimbazi hapa Tabora. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.